Imeenda kwenye kasino nambari 1 mtandaoni. Pata mizunguko au spini 100 bure kwa usajili wa mara ya kwanza kupitia pmbet.co.tz.
Warembo wa Young Africans unawatazama hapo mbele. Wamekuja kuchukua alama tatu. Vipi ndugu zangu?
Shwari kabisa.
Unajisikiaje?
Kwanza tunamshukuru Mungu kwa sababu tumetoka Dar salama, tumekutana na vikwazo vingi na tumetua salama, na kikubwa zaidi tulichokifuata ndo tumekipata.
Tatu muhimu.
Tatu muhimu Na tumepanda kileleni na wachezaji wetu wamecheza kwa fitness kubwa na tumeona kwamba Gamondi bwana yani Yanga hii hapa.
Na pointi tatu.
Watu tu nahisi walichungulia chungulia kidogo siku ile nini pale Mbeya sijui Mbarali kule wakatupiga vyako, lakini kwa sasa hivi tulipopanda hakuna mtu atakayetushusha.
Pira biliani.
Pira biliani.
Na ukishaona umekaa kileleni ujue Yanga hajacheza.
Ehe, na kingine ni kwamba watambue kabisa Max, mmeona leo Geita pale walikuwa na haha wanakavuta maskini kama Yaani watu waliokuja uwanjani wameona ile pira, sisi tunaonaga Azam sasa Wasukuma wamekuja kuona kwamba bwana kumbe Max anacheza hivi.
hawaamini macho yao.
Zizo anacheza hivi, yani wameona live zile chenga yani.
Naona ule mshuti wa kwanza wa Pacome naona wakaanza kujishtukia, wakaanza kurudi nyuma.
Kingine walichokosa tu walikosa ule msuli wa Aziz Ki sababu leo ameweka suruali ndefu. Kwa hiyo wameumisi, hatujazoea hivyo. Kwa hiyo wakae wakitambua kwamba Geita ikija da basi na wenyewe wajipange waje kule kama sisi tulivyotoka da kuwafuata wao.
Yeah. Na Max anafunga.
Mimi
karibu 4.
Mimi ninachomwombea mwakani awe mfungaji bora kwenye ligi hii. Yani mwakani Yani mimi nilichoomba nilishasema tangu mechi ya kwanza nikasema naamini mwakani anakuwa mfungaji bora.
itakuwa.
Yeye atakuwa mfungaji bora msimu huu.
Wa msimu. Sio msimu, yani wa 23 24. Yeah.
Inawezekana.
Kabisa. Yani in God we trust kabisa. Yani yule pale anapiga na anaweza.
Sasa kwani wewe ukiangalia kuna nani ambaye anafanya kama vitu anavyofanya Max?
Achana na wale wanaomba penalti wale.
Yaani wewe kwa mtazamo wako unamwona nani ambaye anafanya kama Max anavyofanya uwanjani?
Mchache vitu vya ajabu vile.
vitu vya ajabu na
Mnapata chama
vitu vya ajabu na kufananishia na
kwanza unaona pasi za Khalid Gaucho, daktari ndiye akituliza hapo anakuja kwa Lomalisa mzee wa maji anakugeuza tu.
Yaani Lomalisa ndio Lomalisa ndio
We. We.
Tegemea mazuri kutoka Yanga. Tegemea mazuri kutoka Yanga. Wachezaji wetu wako vizuri sana.
Kuna watu baada ya mchezo uliopita maneno yalianza kuwa mengi.
Hapana, hao mashabiki mandazi hao.
Hapana, unajua kuna ushabiki, kuna ushabiki na kuna ule mapenzi. Wale ni mashabiki, sisi ni mapenzi yetu. Yaani wale mashabiki wengi wamebaki da. Sisi hapa ndo sasa tumekuja kwamba sisi ndio wenye timu yetu kwamba kabisa.
tunaamini Tunakufa nayo kwa lolote.
Ilipo Yanga sisi tupo. Nadhani mnaona tumehangaika nayo sana. Yaani ilipo sisi tunaenda. Kwa hiyo wale ni mashabiki wanapiga kelele huko. Hawajawahi kupanda hata kwamba natoa nauli yangu naifuata Yanga ilipo. Lakini Yanga ikishindwa wao ndio wa kwanza wanalalamika sijui kocha. Lakini sisi tunachoona ni kwamba kocha wetu anaweza na anajua kwamba mechi hii inampanga fulani, mechi atacheza fulani, mechi akae benchi nani.
Na hakuna timu ambayo haifungi. Kila mtu anajua hakuna timu ambayo haifungi. Kila timu inafunga. Kwa hiyo unapopata matokeo mabaya timu ni yako, mazuri ni yako. Kwa hiyo tunatakiwa turizike na kile ambacho tunapata.
Mtani akishinda kesho dhidi ya Singida anakuja juu tena.
Yaani anashinda Anashinda kupitia nini?
kwa kesho. Yaani yule pale labda washinde njaa.
Offside. Penalti ya kupewa.
Yaani labda waombe penalti.
Yaani sijui
kwa sababu wale ni wazee, unajua baasha wale. Wanapenda kubembelezwa. Yaani wale pale
wale ni kama watoto wanabebwa mpaka na bisho.
Kwa kesho ina maana kupata ushindi mbele.
Yaani waombe Mungu sana.
Ngumu sana. Hata kwa prison basi tu kwa sababu ndo hivyo ulikuwa upande wao fulani fulani, lakini kiukweli kesho mechi ni ngumu na nitakuwepo Singida kwa support.
Tunaenda Singida tukitoka hapa.
Kumsupport nani?
Kumsupport Singida.
Unajua Yanga na Singida ni mtoto wa baba mkubwa na baba mdogo, kwa hiyo lazima twende.
Ile imeisha.
Kumbe ni ukweli.
Hiyo imeenda.
Imeenda.
Ulikuwa
Imeenda.
Imeenda.
Acheni basi.
Kesho mapema tukutane Lut Singida pale. Liti Singida pale tukimsupport Singida. Wananchi tujae kwa wingi kumsupport Singida, mnyama atoki kesho.
Unaona ratiba yenu ya ligi?
Tumeiona.
Kuna Azam, kuna Singida, alafu kuna Simba.
Azam ni
Sisi sasa hivi Azam wataje nani, sisi tunakanyaga.
Yaani hapo nikwambie, yani katika mechi kidogo ambayo naweza nikaifikiria ni Singida, sio Azam wala Simba. Hao ni wateja wetu. Na mwenyewe unalijua hilo.
Tunawajua.
Ni wateja.
Kidogo Singida.
Wateja kama Geita Gold. Huyo Sebu Sebu mwenyewe namuonea huruma. Si kwa nini leo amempanga.
Na nakwambia.